Ndivyo taswira ilivyokuwa katika eneo la Rongai. Maafisa hawa wa kunyunyizia dawa ya kuua vijidudu. Maafisa kutoka Wizara ya Afya wakiwa mbioni na magwanda yao rasmi tayari kunyunyiza dawa katika makazi ya mwanadada wa umri wa miaka 27 aliyepatikana na virusi vya korona COVID-19 hapo jana. Wakiandamana na wale wa kaunti ya Kajiado waliwasili kwao nyumbani mwanadada huyo. Madhumuni ni kuhakikisha kuwa virusi vya korona havienezwi.
We are going to do disinfection, and we have also given them correct information that if one of them has the conditions and signs and symptoms we have mentioned, then those people have to undergo what we call self-quarantine. In the absence of that, the residents have no problem. They can continue their normal routine work. That's why I'm saying we must share the correct information. We must not spread rumors. We must not be alarmists. That's the situation. Procedurally, disinfection should be a continuous process. Just as you'd go to your house and continue maybe dusting it or wiping it. So it should be a continuous process. It is not as a result, but we want to make sure that where the patient came from and the neighbors, we disinfect, and we will also continue educating them. So this is a continuous thing.
Hapa ndio sehemu aliyeathirika alipatikana. Nataka kuchukua nafasi hii kusema tayari kama serikali ya kaunti tumeanza kuweka mikakati ya kuchukua hatua za kuhakikisha kwamba virus hili haienei, kwa kuhamasisha wananchi vile wanastahili kuishi na kujikinga na janga hili.
Fidelis Lago ambaye ni mkurugenzi katika Wizara ya Afya akisema wanaoishi katika maeneo alimokuwa akiishi mwanadada huyo wasiwe na hofu, akisema tayari serikali imedhibiti hali.
Sasa nasikia hakuna kusalimiana na unanisalimia.
Nitakusalimia maana nimejisterilize na dawa yetu iko hapa tutatumia.
Asante. Na mimi sija sterilize, ungenisaidia pia na mimi.
Nitakupatia dawa utajisterilize mheshimiwa. Welcome.
Thank you.
Matatu hii ambayo pia inasemekana mgonjwa huyo aliitumia pia imepigwa dawa katika makazi yake kule Rongai.
Hiyo imeita mpaka imeua mpaka mende.
Shughuli hiyo ikifanywa ndani na nje ya gari hilo kuhakikisha kuwa kila kitu kishwari. Haya yanajiri huku chuo kikuu cha African Nazarene kikifungwa na naibu chansela wa chuo hicho kwa sababu ya hofu ya korona. Katika taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari, nikimnukuu, kuanzia Jumatatu wiki ijayo hakutakuwa na masomo katika chuo hicho hadi tarehe mpya itakayotangazwa baadaye. Shughuli za kuhakikisha kuwa virusi hivyo havienezwi zimekamilika, huku serikali ikiwahakikishia wananchi wasiwe na hofu. Lenox Sengre, Runinga ya K24 katika mtaa wa Rongai.